Gidi, chenye imefanya tukuje huku sasa, hiyo mambo ya vitu imepandwa huku, ile vitu imepandwa huku ndio inafanya mzee mambo yake ikuwe hivyo iko.
Yes, daktari. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio sasa kwa kuamka twende tufanye hiyo kazi.
Mm. So hizi vitu zenye unasema zimepandwa hapa ndio zinafanya hata venye nimesikia akisema halali.
Kuna vitu imepandwa kwa nyumba, vitu imepandwa kwa nyumba ndio inafanya halali.
Mm. Mm.
Na hiyo vingine siku huko sasa ndio unaona sasa boma inaendelea.
Mm.
Endelea hivyo hivyo iko.
Na mwenye alizipanda ni nani?
Hapa
Mhm.
mama ndio amepanda zile.
Mhm.
Mama si unaona sasa alikuwa anataka kumaliza. Wewe ulisikia akisema alikuwa anataka aende.
Mhm.
Wakati niliwaambia mama alikuwa anataka mzee sasa aende ndio akuje uze hii shamba hii imebaki.
Mm.
So mama ndio alianza kumaliza mzee, akuende tu afya yake iendelee nini nini, ikakuwa hivyo.
Mhm. Mm.
Alafu tena kuna ile ingine ya jirani.
Mm.
Huyu sasa alikuwa amempajiza mkono.
Mm. Wa? Aya, mi sina la kusema.
So ambia kuna ile mama amepanda na kuna ile ya jirani.
Mm. Mhm. Najua kuna kitu sielewi hapa daktari. Mama ndiye anapanga kumaliza hii boma yake.
Wewe nakumbuka mwenyewe akitusema, hata tulikuwa na wewe akisema alikuwa anataka mzee aende ndio akuje uze shamba ile imebaki.
Eh, by the way, hiyo no, sasa hata alikuwa anamuita walking what?
Walking corpse.
Eh, wa.
So
Haya, sawa daktari, wewe ndio utatuguide venye tutaenda.
twende tuanze sasa. Kuna ile mbaya hiyo sasa ndio inamaliza mzee.
Mm.
Ngoja nikuonyeshe chenye nakumaliza. Amka tuende nikuonyeshe
Wa.
Twende.
chenye inakumaliza.
Hey, watu wangu.
Njia za safari, twende kwa gate huko.
Round 2.
Mwanzo wa gate mahali inaanzia.
Mm.
Unaona boma ndio hiyo.
Na hizi vitu zilipandwa lini?
Ile kama ile iko huko ya gate.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kitu iko na miaka 3.
Miaka 3.
Wakati waliacha mzee hospitali wakaenda kakadambo, sasa waende hospitali ndio waliacha wamepanda, wanaona sasa mzee anaenda kumaliza.
Eh, mali. Mhm.
Ndio wakaona aende, ndio sasa wakaona wakilipeleka hospitali wakijua sasa amemaliza.
Mm.
Kuna vitu mingi bado. Hii boma iko na mambo mingi sana.
Mm. Yeah.
Juu hata unaona nyumba ndio hii nyumba aliacha ametoa hiyo vitu vile akawacha hapo.
Yeah.
Unaona tu hakuna kitu inaendelea. Unaona hakuna kitu inaendelea kwa hii boma.
Mm.
Ni boma tu kama watu walihama.
Yeah.
So vitu mingi mpaka kijana ndio huyo.
Yeah. Mhm.
Niliwaambia tu nakuja kumuonyesha, kumwambia kwa nini alifanyika.
Mm.
Yeah.
Wa.
So mambo iko hivyo kijana wangu.
Mm. Mm.
Nakumbuka tukiingia, wakati tukiingia niliwaambia kuna mahali kuna nguvu.
Mm.
Hata ukitembea, mimi mwenyewe nikitembea hivi kulingana na uwezo wangu nasikia hiyo nguvu.
Mm. Yeah.
So mzee, mahali tuko sasa, hapa ndio kiingilio ya kwako. Na hapa ndio kila mtu alikuwa anaingia. Na hapa ndio mambo ilianza. Juu nguvu siko hapa, hata nasikia zinanivuta mimi mwenyewe. Wewe huwezi sikia, lakini kwa uwezo niko nao nasikia mimi zinanivuta. Sasa ile kitu utafanya, hebu tupasaidie na jembe. Si huwezi kosa jembe kwa boma.
Siwezi kosa, niko na jembe.
Hebu enda tuletee jembe.
Niende? Sawa.
Sasa kijana wangu,
Mhm. Yeah.
hapa kibarua iko hapa.
Mm.
Grace,
Grace, karibia hapa.
hii mambo mingi ilianzia hapa. Hii kitu mama alianza kumaliza boma yake pole pole. Kitu amefanya hapa, mwende ye pesa sasa alikuwa amefanya mambo mingi nyinyi, ye pesa asaidie yeye mwenyewe, wengine hatana shughuli na wao. Mzee na yeye awekwe, akuwe tu kitu kingine hakuna. Akuwe tu ni mtu ako na hayuko. Umeshasikia mtu ako na hayuko, anaonekana kuonekana, lakini mambo ingine kama mzee wa boma hakuna. So ukiangalia, ona ile mti ile, Una hii kamti kadogo haka hapa. Hapo. Hiyo hapo hivyo hiyo. Gidi.
Yes.
Ona hapa hivi.
Mhm.
Ona kulingana mahali hiyo mti, hii mti iko. Ona hii
Mhm.
hivi. Hivi.
Mm.
Hapo nataka tuchimbe hapo.
Mm.
Chimbe hapo.
Yeah.
Hapo ndio mambo ya hii boma iliharibikia.
So hapo unasema ndio mambo iko hapa.
Hapa ndio mambo iko.
Mhm. Wa.
So nataka unichimbie.
Eh. Mzae.
Kate hii kamti alafu chimbe hapo.
Mm.
Lakini usichimbe, unachimba hapa kando hivi.
Eh.
Hapa kando, hapa hivi. Unaona hapo kuna mti sasa hapa.
Eh.
Hapa wachia na hapo hivi, nichimbie hapa hivi. Huku kando uchimbe.
So daktari, unataka kusema hii mti.
Hiyo mti
Uh-huh.
kuna kitu hapo.
Mm.
So unanichimbia hapa kando.
Mm.
Hapa hivi na hapa na hapa hivi. So ndio mbona unichimbie ta. Ona penye hapa iko.
Mm.
Chimbia hapa hivi, hapa.
Mm.
Hapa hivi ukitoa hii mchanga hivi. Alafu hapo mti, hiyo mti hapo iko, achana nayo. So mzee,
Wah, yeah.
Ni nzito,
Eh? Watu wa Nairobi.
lakini nilitumia ile wakati nilikuwa sawa.
Wa.
kweli ni jembe ya kweli.
Hey.
Hiyo
Eh, wa.
wacha Gidi ajaribu chimba hapo.
Eh.
Sasa nikuonyeshe kitu iko hapo. Hapo ndio mzee amemaliziwa.
Yeah. Wa, haya, sawa daktari, naomba unishikie hapa. Eh.
Oh.
Ndio tuone venye mambo itakuwa. Watu wangu we.
So Grace, unaona hapo ndio mama alipanda. So kijana wangu di hapa, hebu chapa hapa hivi.
Yes.
Ona hapa, chimba hapa hivi mpaka hapo hivyo.
Eh. Okay.
Yeah. Na uchimbe chini kidogo.
Eh?
Si ati iko kitu iko hapa juu. Chimba chini hivyo.
So umesema nisiguze hiyo mti.
Hiyo mti usiguze. Yeah. Kwa hiyo mchanga iko hapo kando hiyo. Hiyo toa hivyo. Sasa chimba chini, usichimbe juu sasa tena. Chimba chini sasa. Chimba kama unateremka chini. Hapo.
Wa. Watu wangu we. Naitwa Makueni. Zenye ziko hapa.
Pande hii ingine. Chimba hapo, pande hii ingine hapa hivi. Chimba ifike. Ndio mahali umefika nipee na mimi mwenyewe nimalizie. Toa hii mchanga sasa ndio nimalizie sasa. Toa hiyo mchanga iko hapo. Mzee.
Yeah.
Hapa sasa.
Nishikia hapa.
Wacha nimalizie.
Eh?
Wacha hapa mahali imefika ukigonga wewe,
Kwani ni nini?
Eh.
unaona unaweza gonga uanguke.
Unaingia na wapi hiyo kitu?
Wa.
Hii
Eh.
Kwani ni mbali wapi?
iko hapa chini. Iko hapa chini.
Wa.
Ingia kuchimba hivi ataichimbua.
Wa.
Fanya hivi. Mzee.
Yeah. Kwani ni nini inaanza kutokezea hapo?
Hapa vitu ni mingi.
Eh?
Hapa hii boma yako
Eh.
iliharibikia hapa.
Wa.
Hata mimi nimeshangaa.
Kuna kushangaa.
Eh.
Acha nisonge songe.
Bibi.
Yes, daktari. Haya.
Hapa
Eh.
kuna mali.
Sasa hiyo ni nini daktari?
Utajua, utaona. Hii ni nyungu.
Eh?
Hii ni nyungu.
Wa?
Umeiona?
Eh, nimeiona.
Hii umeona imefungwa na ile kitambaa nyekundu ya mganga.
Mm.
Eh.
Hii ni mganga. Mama alienda mahali kwa mganga akapewa hii vitu, ikafunga boma, ikafunga mzee asiendelee.
Mm.
Iko na vitu mingi, si ati ni nyungu peke yake, iko na vitu mingi ndani.
Eh. Wa?
Sasa mzee,
Eh.
tuko na nguvu sasa.
Eh. Kwani inauma?
Hii si kitu ya kawaida mzee,
Eh.
lakini kuna penye inaweza shinda nguvu.
Ni moto?
Daktari uko sawa?
Mimi niko sawa. Hii kitu
Wa?
nguvu zake zinaendelea na kuisha, nguvu zake zinaendelea na kuisha.
Grace. Eh?
Unaona, haitaki kutoka mahali ilikuwa imepandwa, inatoka tu ikirudi
Mm.
Jamani, hiyo ni mambo ya mamako hapa.
hapo. Hii
Eh. Nashangaa hata mimi.
Mbona alikuwa anataka tunafanya kitu kama hivi?
Eh.
Eh?
hii itaka kurudi mahali tu, itaka kung'oka hapo.
Eh.
We, nipe dakika moja, nipe dakika moja tu niongee na babako kidogo.
Yeah. Wa? Baba Grace.
Ah, angalia.
Grace. Ona vitu zenye inasemekana mamako ali nini?
Hata nimeshangaa.
Mm. Wa? Director ukimulika pale daktari amesema anaenda kuongea na mababu. Haya ya ya. Mzae, ulikuwa unajua kitu kama hii iko kwa hii boma?
Ya. Mimi sijui, hata mimi sijui vitu.
Eh?
Si ndio vitu zile zinanimaliza hizi.
Na inaonekana ilikaa hapa sababu hii si kamuti tumeng'oa hapo.
Ah, mimi
Director, hii mti imeng'olewa hapo.
sasa mimi nikiwa na sikuwa najua.
Haya haya, Grace. Huyu ni mamako mzazi. Mm.
Wewe